Yes bana, na kwaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe bana. Kwa mara nyingine tena uko nami mtangazaji wako Kudra Beard Camera, akiwepo Mtumbadi kule Kevin ukimuita Soweto. Hujakosea bana, kama haujawa mwana family wa JPS, gusa kipopo cheusi ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi kwa hakika kuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi, na pia usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Utakuwa umefanya kitu cha kiungwana zaidi. Na bana leo kwa siku kwenye glass screen yako hapa Majicho la Simba nikiwa nimekuletea mojawapo wa watu amazing sana. Bana, leo ni siku ambayo umefana, tunakuja kupiga story moja mbili tatu na kijana wetu huyo hapa, ikiwa ni first time amepanda hapa. Labda pengine una maswali ya kujiuliza bana, ni nini na ni kipi ambacho kimetufanya mpaka tumfuate kwa siku leo. Wewe leo unakwenda kuipata ile breaking news kutoka kwa kijana ambapo tuko naye kwa siku leo. Ishi nasi kwa siku leo na kwa kwanza.
Safi.
Uko poa?
Yani ziko poa kabisa.
Mishe vipi? Umepoa mwana?
Mbona nipo sana tu.
Umepoa, lakini kama hujatumia chai, sielewi mazingira.
Aya, bado hujatumia chai.
Hujatumia kitu chochote.
Bado.
Jumapili leo umeipokeaje kwanza?
Iko poa.
Iko poa. Familia, wife,
Yote iko poa kabisa. Wife ako poa.
ako poa. Ila maisha ya ndoa kwa sasa hivi kwanza unaonaje kaka?
Maisha ndo sasa hivi iko poa kabisa.
Na vitu gani ambavyo ulikuwa ukivikosa kipindi ambapo upo single ila kwa sasa hivi unavipata?
Yaani nipo sasa nilikuwa nakosa vitu vingi sana.
Kama vipi vile kakangu? Pata zile chai za asubuhi asubuhi, unajua nini tena?
Yaani kula asubuhi ilikuwa kipengele sana.
Ama tuende kwenye masuala ya yale masuala, kuna watu, kuna vijana sasa hivi hapa waga tunatamani sana ile, unajua nini, kutengewa maji ya kuoga, vitu vingi vingi ambapo ukiwa na wife. Sijui kwa sasa hivi unavionaje kwanza kakangu?
Yaani kwa sasa hivi naviona kama kawaida tu. Yaani nikitaka kuoga ananichukulia maji ananitengea bafuni.
Ila swala la kapo yenu ama ndoa yenu sasa hivi imekuwa ni gumzo sana huko mtandaoni. Watu wanashindwa kuelewa, ni kama wamepigwa na bubwazi vile kuona kijana wewe kama wewe hivyo kuwa sasa hivi una mke ndani. Labda kwanza ile mara ya kwanza unakutana na wife ilikuwaje kwanza?
Yaani mara kwanza kukutana naye ilikuwa simple sana tu.
Ilikuwa simple sana. Ukawa umemendea nini mpaka sasa hivi unaye ndani?
Ndio.
Labda toka kipindi hujawa na wife ama shem, hakuna watu wengine ambao, madada wengine ambapo uliwahi kuishi nao katika maisha ya uchumba nini ile kama wapenzi?
Niliwahi.
Uliwahi kuwa nao?
Ndio.
Lakini utokea kumchagua huyo. Ila mpaka kwa sasa hivi hapa ambapo uko na wife, umeshajifunza vitu gani kutokana na maisha ya ndoa?
Nimeshajifunza vitu vingi sana. Yaani kuishi na wanawake wengi hapana.
Ya, na mke wako kwa sasa hivi ni mtu wa aina gani kwa sasa hivi kwako?
Kwangu ni mtu wa maana sana kwangu. Kwa sababu nikifanya kitu kibaya ananielekeza nifanye hiki nifanye hiki. Yaani vile nilikuwaga single wanapata mtu wa kunielekeza eti fanya hiki fanya hiki hapana. Lakini kwa sasa hivi naambiliwa ukivaa hivi unavaa vibaya fanya hivi.
Ile mara ya kwanza unaambia familia bana, mimi nataka kuchukua jiko, walipokeaje kwanza hilo swala familia kama familia?
Walipokea vizuri tu, hawakunifokea wala nini. Yaani walipokea vizuri.
Kwa wale watu ambapo wanatamani kujua umri wako, una miaka mingapi kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi nina miaka 18.
Una miaka 18. Mkeo ana 17.
17.
Au tuseme nyote ndo watoto 2000 si?
Watoto 2000.
Hivi kauli la watoto 2000 wanachukuliaje kwanza?
Alichukulia poa.
Ila hapo, ila kuna watu wanasema kwamba mwanaume kuitwa mtoto 2000 sio vizuri. Nataka kuitwa kijana wa 2000. Nasikia kwamba watoto 2000 ni wanawake au sio?
Akisema mtoto hajasema eti ni mwanamke au mwanaume. Mtoto ni mtoto. Yaani ukisema mtoto, yaani ukisema unasema watoto wote yani. Mtoto 2000. Yaani hajamaanisha eti ni mwanamke au mwanaume.
Ila kuna watu mpaka sasa hivi wana mashaka na ndoa yenu kama mmechukuana mkingali watoto hivi. Sijui kwako ikoje hiyo.
Kwangu uko poa. Yaani endelea kuchukulia chukulia, eti wakingaiki watoto. Ni vya kwao.
Ndio kwao. Ila kwa sasa wale ambapo wanasema kwamba siwezi nikaoa na miaka 18, nasubiri umri uende ndo nichukue jiko. Ila kwako miaka 18 tu kama umechukua jiko. Neno moja basi kwa hao majamaa ambapo wanasubiri mpaka umri uende ndo wachukue jiko au wachukue mwanamke waweke ndani.
Yaani wapo pole sana.
Wape pole sana.
Unasema kwamba kuoa sasa hivi ni mapema au sio?
Kwa sasa hivi ni mapema kabisa.
Ila tukiangalia katika mwezi huu hapa, mwezi wa 9 mwaka 2025, kumekuwepo na tukio nyingi sana za ndoa njema, ndoa njema. Nikifikiri kwamba watu ambapo wanaishi sana kwa mtandaoni FB wanaona mambo mengi. Labda mwaka huu kuna kitu gani ambacho kipo kwa mwaka huu mpaka vijana wameamua sana kujikita kwenye swala zima la kuoa? Kama wewe hapo
Yaani kujiamulia tu.
Ni kujiamulia. Hivi katika swala la kusema kwamba mtu kutaka kuoa ni swala la kuambiwa kwanza na familia ama tu mtu mwenyewe ndo anatakiwa kujiamulia peke yake kwamba hapa nastahili kuoa?
Sio mpaka kuambiliwa na familia, hapana. Yaani kujiamulia peke yako, unajiamulia acha nioe zangu, nitaoa.
Hapa kwetu sasa hivi kuna njia nyingi za watu ambapo wanapooa. Kuna ile ya kuoa kwamba wameelewana na umeelewana na mpenzi wako, unamchukua unamweka ndani. Kuna njia nyingine unajikuta kijana kampatia mwanamke ujauzito. Anaona hapa ameshakuwa jao hapa, acha nichukue tu jiko. Sijui kwako ulimchukua akiwa ni mjamzito ama tu uliamua tu peke yako kusema kwamba acha tu nimuoe.
Yaani mimi niliamua, yaani tulielewana yani. Kaelewana, tuoane. Nikaamua kuchukua jiko.
Ukaamua kuchukua jiko. Mpaka sasa hivi unaishi naye. Labda maisha yako yakoje kwanza kwenye upande wa kiuchumi kaka?
Maisha yangu yako poa.
Yako poa. Yaani sio mtu wa kuhangaika hangaika.
Hapana.
Tuseme kwamba kijiji kilipokeaje kwanza swala zima la kijana kama wewe kuchukua mwanamke?
Kijiji kilipokea vizuri sana na walinisupport sana kwenye sherehe yangu.
Nilikusupport sana kwenye sherehe yako. Ila tunasikia kwamba kwenye sherehe yako kuna tukio lilitokea pale. Mkeo kama kupatwa na mshtuko akawa mzima. Sijui kama ni kweli au vipi.
Hapana.
Sio kweli. Ila ni uvumi tu ambapo watu wanakupakazia.
Ni uvumi tu.
Neno moja kwa mabachela.
Mabachela nawapa pole sana.
Unawapa pole sana.
Sana.
Kiaje kwanza?
Yaani kwa sasa hivi kuoa kuna furaha yake.
Kuna raha yake
Kuna raha yake yani.
kuwa na mwanamke ndani.
Kuna raha yake.
Ila kuna vijana sasa hivi wanakwepa majukumu.
Yaani tuseme ni uoga.
Uoga tu.
Na saa zingine ni upuuzi.
Ila kuna watu mpaka sasa hivi wanashindwa kuelewa. Hivi kwanza nimepiga story, tumeongea sana kwanza kwa jina nani tena vile?
Kwa majina naitwa Prince.
Anaitwa Prince.
Yeah.
Bana brother Prince. Watu wanashindwa kuelewa kitu kingine. Kuna swala lingine watu wanashindwa kulielewa kabisa kutokana na ndoa yako wewe. Una miaka 18, mkeo ana miaka 17. Inakuwaje hapo? Kwa maana watu wanasema kwamba mtu ambapo ana uwezo kabisa wa kuolewa ama kuoa pale ambapo anapotimiza miaka 18 ndo anatakiwa kuingia kwenye ndoa. Ila wewe una miaka 18 kweli hapo ni kweli, ila mkeo sasa mbona kama mtoto vile?
Yaani mtoto ila jamulia naye kuolewa.
Jambo naye kuelewa. Twende kwenye swala zima la elimu, unasoma ama ushamaliza ama tuseme kwamba ndo vile tu uliamua kuoa na bado kingali shule?
Bado kingali shule.
Bado kingali shule. Wife ameacha.
Hapana. Ndio.
Bado kingali shule. Upo kidato cha ngapi sasa hivi?
Cha tano.
Kidato cha 5.
Yeah.
Unakaribia kumaliza maana.
Ndio.
Bana, labda wanafunzi ama wale machali ambapo unaposoma nao kwa sasa hivi wanakuonaje kwanza?
Kwanza wengi wameshaoa ambao nasoma nao.
Unasoma nao. Vipi mtaani sasa hivi heshima ipo? Kusema kwamba yule jamaa sasa hivi kashachukua jiko bana, yule inabidi tumpe heshima yake.
Heshima ipo.
Salute kila ukipita. Bana, big up sana bana mwana family wa JPS TV. Leo tunakuja kukupasha jambo jema kama unavyosikia hapa. Kijana wetu Prince hapa. Sasa hivi ni mtu ambapo ana mke ndani na anaishi naye vizuri tu, ila anasema mabati la bana. Mtakoma. Yeye sasa hivi ana mke wake ndani. Bana, labda mke wake anaitwa nani vile?
Mke wangu anaitwa Kiza.
Anaitwa Ki. Hongera sana. Ni mtoto mzuri.
Asante sana.
Labda ni vitu gani kwanza vilikuvutia kwa mke wako?
Vitu vingi sana. Tabia, sura, umbo. Yaani ni mzuri kilolote lile yani.
Wale ambapo kuna wanaume sasa hivi wanakuwa na kwenye swala zima la kupenda. Sawa. Umesema kwamba tabia, sura, umbo. Wewe vyote tuseme ulizingatia kwanza kwa vyote au vipi?
Vyote nilizingatia.
Ulizingatia. Wale ambapo wanaozingatia tu umbo, wasizingatie labda tabia. Neno moja kwao.
Nao ni wapuuzi.
Kwa sababu mwanaume huwezi zingatia umbo wa mwanamke, hapana. Yaani hiyo ni kumtamani, sio kupenda. Yaani umetamani umbo lake.
Vipi, neno moja basi kwa ma ex.
Maana nawapa pole.
Wale waliokuwa wakijigonga sana kwako, wakitamani labda kuona Prince kwamba ulikuwa zako na mshiko.
Nawapa pole sana.
Unawapa pole sana.
Prince,
Wazipati zile chatting za madem, za wale madem ambapo uliwahi kuwa nao katika mapenzi vipi?
namba zote nishaga block.
Block.
Yeah.
Ulipochukua jiko tu kamua ukablock.
Ka block.
Tuende kwenye swala zima la familia ya upande wa kike. Ilikuwaje kwanza? Kwa maana kuna kuwaga purukushani kwa maeneo hapa kwetu pale ambapo unapochukua mwanamke zile purukushani. Kwako sijui kwamba zilitokea ama vipi? Walirizia tu.
Ya walirizia kuleta fujo yote ile. Walirizia.
Walirizia tu kwa mtoto wao kaingia kwenye ndoa.
Walirizia.
Ila hongera sana.
Asante sana.
Ila kwa sasa hivi jinsi ambavyo ulivyokuwa single sio? Kuna mikakati ulikuwa ukijipangia. Eh bana, mimi natakiwa kuishi hivi, ila kwa sasa hivi imepanguka kabisa.
Ya, yani imepanguka tena sio kidogo sana.
Kama mikakati ipi?
Yaani mikakati ya kuvaa kapitula eti niende dukani ninunue kapitula hamna.
Hamna sasa hivi kuvaa vipensi mtaani.
Hamna.
Hivi tuseme kwa mara ya kwanza unakutana na baba mkwe ama mama mkwe umevaa kipensi, utapokeaje hiyo hali kwanza?
Ni vibaya sana.
Ni vibaya sana.
Sana.
Unakacha au sio? Ushapata ile tuseme kwamba event ya kuitwa kwamba ukweni kwanza ukatembee ukweni?
Bado.
Haujapata. Ikitokea utaenda bila shida yoyote.
Nitaenda. Bila shida.
Bana, hongera sana.
Asante.
Bana, ulikuwa nami mwanzo mwisho mtangazaji wako Kudra Behind camera hapo akiwepo Mtumbadi Kevin, ukimuita Soweto hujakosea hapa fahari yako JPS TV online kwa pamoja tukupashe. Kama jawa mwana family wetu bana, fanya kitu cha kiungwana hapo, kugusa hapo kitu ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakumetisha zaidi, na pia usisahau kulike, kucomment, kuona kushare kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Utakumetisha zaidi kwa kiwa kuna zipata breaking news za hapa kwetu kama na hizi hapa. Kama unavyoona leo nimekuja kukupasha jambo jema kama na hilo hapo. Bana, nasema kwa siku nyingine hapo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.